Tulia, tulia. Umeelewa? Tulia. Mtu mzima analala na hela, mtoto mdogo analala na nepi.
Au sio?
Umemwona huyu brother anacheza na nepi. Kiboko yao wameiona kiboko yao.
Ndio maana nikwambia angalie.
Hapa. Ndio. Twende.
Naam, maneno mengi yamezungumzwa, wachezaji wa Simba kwamba wamechoka, lakini pia Onana kazungumzwa sana, lakini mchezo wa leo Onana kawatoa kifua mbele katika mchezo wa Wydad dhidi ya Simba. Magoli mawili ya Onana. Hebu mchezo binafsi unaulionaje, lakini pia ni kitu gani ambacho kimekuvutia katika mchezo wa leo?
Hapa tulipotoka ni ukumbi wetu mkubwa sana hapa Tabora. Huu unaitwa Big Brother Hall. Mashabiki wote wa mjini, watoto wa mjini, watu wa Tabora ndio tunakutana hapa. Umeelewa? Na tunakutana kwa slogan moja. Tunakutana kwa slogan moja. Tunakutana kuangalia mechi ya sisi mashabiki wa Simba. Mpira tumeuona. Mpira tumeuona. Umenielewa? Na Onana hata wamzungumze, mwalimu aliyekuja akaleta mabadiliko makubwa. Cha kwanza kumsajili kipa ambaye amekuja kutuinspire sisi mashabiki. Na nikwambie tu, mpira wa leo ndio mwanzo, watasema na bado hawajasema.
Waarabu mmeonekana kuwaweza. Siri ya ushindi mkiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya timu yoyote inayotoka katika mataifa ya Kiarabu ni nini hasa?
Labda tukwambie slogan ya Simba. Watu wote wanaotoka nchi tofauti kuja Tanzania wakicheza pale kwa Mkapa, mtoto mdogo huwa analala na nepi, mtu mzima analala na hela. Ndio slogan ya Simba. Umeelewa? Na nikutoe tu hofu, hapa ndo tumeanza. Tunatumbukia robo, tutaingia nusu na tunatumbukia final.
Lakini bado na michezo migumu. Bado na michezo migumu na mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy atakuja kwa Mkapa vipi? Unazungumziaje? Unaonaje? Unaonaje Simba na
Simba mnawaelewa. Huwa wakiwa ndani wanakuwa wanawaangalia wenzao tu. Lakini Simba wakikutana na mtu tofauti huwa ana tabia. Simba anaweza kumng'ata mtoto wake. Simba anaweza kumng'ata mtoto wake. Sasa Simba anang'ata mgeni kaja.
Una maana gani?
Nina maana hii. Simba akikutana na timu kubwa kubwa za Afrika, Simba akikutana na timu kubwa kubwa za Afrika, anachokifanya ni hichi, ni kutupa heshima wa Tanzania na kupeperusha bendera. Hiyo ndio kazi.
Nikushukuru kwa muda wako brother. Nikushukuru kwa muda wako.
Mashabiki wa Simba, lakini pia mashabiki wa tani, tunaendelea kuhamasisha jambo moja. Mwaka huu tunataka timu zifanye vizuri, Tanzania ipeperushe bendera. Waongo wote na hapa ipo.
Au sio? Sawa. Gaza, kipindi cha pili umekionaje na ni kitu gani cha kuvutia ambacho umekiona katika kipindi cha pili?
Kipindi cha pili mpira tumecheza vizuri, tumejilinda vizuri, tumeweza kushambulia.
Nini umekipenda kipindi cha pili? Baada ya kipindi cha kwanza kumaliza kazi ya kufunga magoli mawili, kipindi cha pili kilichokuvutia ni kipi zaidi?
Mimi kimenivutia wachezaji wamejiamini cha kwanza. Alafu kochi ameangalia akapiga sabu vizuri, akaweza kuweka kama mabeki wa kujilinda kama Kennedy Juma pale ili aweze kupata pointi tatu.
Kilichotokea katika kipindi cha pili, dakika za 45 za kipindi cha pili, ulikitarajia?
Nilikuwa sijakitarajia, lakini kulingana na umakini wa wachezaji wetu wa Simba tumecheza mpira, tumejilinda vizuri, tumepata nafasi, tumezitumia, tumepata pointi tatu.
Hongera sana kwa ushindi wa leo.
Asante sana.
Thank you.
Na mwana Simba mwingine aje hapa mwana Simba.